Malaika alisema kijiti cha Mbowe ndani ya Chadema kitadumu. Nilishangaa sana. Anasema hivi, malaika alisema kijiti cha Mbowe ndani ya Chadema kitadumu hata kama mwenyewe hata kuwepo. Ila muda sio mrefu niliona kile kijiti kingine cha Singida kilikatika kama kisipofuata maelekezo yale niliyoagiza. Manake Mungu ana mpango huyu jamaa ashinde. Lakini kumbuka maelekezo yaliyopita nimesema hivi, nilimuona Tundu Lissu amegeuka hivi, kichwa chini miguu juu, lakini akaniambia kuna maelekezo ya kinabii ambayo ukimpa atasimama upright, lakini atasimama upright katika wakati wa Mungu, kwa sababu niliona anakimbilia kijiti cha uongozi, lakini alipofika kwenye hatua 6-7, sikia sentence, hatua 6-7, hatua 6-7, sikia sentence, hatua 6-7, maana yake 6-7, mwezi wa 6 na wa 7, Mungu aliniambia ndio kile kijiti, lakini akifuata ile maelekezo ni rahisi sana kushinda, kwa sababu ni kama jina lake ni T, lakini kwa nini jina limegeuka hivi? Maana yake ni mpango wa Mungu, yeye ni mpango wa Mungu uko ndani yake, lakini kuna maelekezo ambayo ninayo kwa ajili ya kwake, lakini sio katika huu mwaka, kwa sababu mwaka huu Mungu alisema specifically ni mwaka wa kijiti cha mama. Kile kijiti bado kipo mkononi mwake, lakini kuna maelekezo ambayo huyu jamaa atakuwa yafanye ili aweze kupokea kijiti cha hatima yake, sio cha nchi, cha hatima yake. Labda hapo mbeleni Mungu atampa cha nchi, kwa sababu bado chaguzi ziko nyingi, lakini Roho Mtakatifu aliniambia lazima maombi ya toba yafanywe, kwa sababu kuna hila ambayo walifanyana huko ndani na kuna kitu ambacho kilifanywa juu ya mwenyekiti aliyepita, na kuna namna ambavyo hakuna heshima ambayo anapewa stahili. Lakini Mungu ananiambia hivi, kile kijiti cha ushindi kipo ndani ya Freeman. Maana kuna namna ambavyo Chadema wanatakiwa wampe huyu mzee heshima yake ili Mungu asaidie, lakini pia kuna maelekezo ya kinabii ambayo Tundu Lissu atakuwa yafuate. Nje ya hapo ni vigumu, maana niliona kile kijiti chake akikimbia kinavunjika hivi. Lakini Mungu aliniambia tuombe mwezi wa 6 wa 7, akiweza kufuata haya maelekezo na akaweza kuyatimiza ndani ya mwezi wa 5, na akamtafuta kama nabii ndani ya mwezi wa 5, tukaomba na tukaombea kile kijiti, na akaja na kijiti tukaomba, na sadaka yake tukaomba, Bwana atafanya kitu. Lakini sio kwamba atampa nafasi, labda huko mbele. Lakini kwa sasa Mungu ananiambia hivi, huu mwaka 2025 ni mwaka ambao Mheshimiwa Lissu anatakiwa atengeneze kile kijiti kwa ajili ya ushindi wa siku za usoni, lakini sio kwa sasa. Sasa hivi naona kile kijiti kipo kwa mama yetu.